So what we do, tunafanya hiyo contact tracing, tunaweza kufuatilia ni wapi amekula wapi. So zile tu venye mwenzangu hapa Shem alikuwa anasema, zile conditions kwanza, kama ni hoteli venye mikahawa ni mingi, tuko na zile formal, zile za at least ngazi za juu na zile informal.
Mm. Mm. Naam.
So cha kwanza tunaweza kutembelea hapo, tunaangalia zile kama amemeet zile requirements, wafanyikazi wa hapo kama wamepimwa.
Mm.
'Cause kukuwa na cheti especially inaitwa medical certificate haimaanishi mtu ako sawa. Lazima tuhakikishe kuwa amepimwa na amepewa, amepimwa kwenye maabara na ako sawa kugusa chakula.
Ako sawa.
Na pia tena tunajaribu kuangalia kama alipewa hiyo inaitwa license ama food hygiene license. So tukipata zimepita hapo, then tunajaribu kujua kwa sababu inaweza kuwa wewe umepimwa, lakini ile maji yenye unatumia kupika inaweza kuwa ni contaminated, ama maybe just hapo mahala pako pa kupika ni kuchafu.
Mm. Mm. Ah.
Yeah.
Naam, Shem, pale ambapo mmefuatilia na ile ratiba ya wagonjwa, mgonjwa aseme labda nilikula chakula kwenye hoteli ya Robi kwa mfano, na mkapata hoteli hiyo labda ina upungufu fulani katika kutengeneza chakula ama kuwashughulikia wateja na kuwapa chakula. Ninapopata na hatia mimi kama muuzaji, ni kipi ambacho kinafanyika? Ni hatua gani ambazo mnazichukua? Na kufikia sasa mnahisi kwamba kanuni zilizowekwa kuweza kumlinda Mkenya dhidi ya magonjwa kama haya ambayo tunayataja ambayo yanaweza kuepukika zinashughulikiwa, ama mara nyingi wanasema au maafisa wakikuja tunawapa tu labda shilingi 200, unakunja noti yako unampa mhudumu wa afya na anaondoka, sisi tunaendelea na kazi.
Asante sana kwa hilo swali.
Mm.
Nataka kabla sijajibu, nataka niongezee kitu mwenzangu ameelezea.
Naam.
Katika hilo hospitali kuna ratiba ya magonjwa ambayo yamewezwa kuripotiwa kule, na kati ya hao magonjwa utapata kuna kuhara, diarrhea, kuna magonjwa kama ya kuharisha, na ugonjwa wa kuharisha unatokana na watu wamekula chakula ambacho kimechanganyikana na kinyesi ya binadamu.
Mhm. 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 Uchafu. Mhm. Mhm.
Na hii kinyesi kinatokana kutokana na maji, mifereji ya maji ambayo imeweza kuchanganyikana na hiki kinyesi, na pia maji taka.
Mhm. Maji taka yani.
Na pia kuna chakula ambayo imepandwa katika kando ya mito ambayo watu wengi ambao wanaishi katika karibu na mito, uchafu yao mingi wameelekeza katika hiyo mito.
Mhm. Mhm. Mito. Mhm.
So hiyo chakula kama sukuma, cabbage, unapata inamwagiliwa kinyesi ili iweze kukua zaidi.
Mm. Kumea. Inatumika kama mbolea.
Inatumika kama mbolea.
Ah.
Sasa wakati chakula kama hicho inapofikia mimi kama mwenye nataka ninunue nikule, nitapata viini ambazo zinaleta ugonjwa kuendesha.
Mm. Wa kuendesha. Mhm.
Alafu kuendesha, mtu akifika hospitali ataelezea zile signs, ataonyesha, daktari atamwangalia, akifuatia atapata kuwa mtu kweli alikuwa na kuendesha.
Mhm. Mhm.
So hayo ni baadhi ya magonjwa ambayo yanakuanga kwa hospitali. Sio hiyo tu, kuna hepatitis amesema, kuna salmonella, salmonellosis ambazo baadhi ya magonjwa ambayo sisi kama wahudumu wa afya tunaenda huko tukipata magonjwa kama hayo tunaanza kuyafuatilia mpaka penye we trace back penye hayo magonjwa yametoka.
Mm. Ah. Mhm. Yametoka.
Nikirudi kwako kwa swali, kwa mikao mingi tunataka ku appreciate mikao mingi ambao wameweza kufikisha zile kanuni ambazo tumeweka kama maafisa wa umma.
Hawa viongozi ama maafisa wa afya ya umma ambao mara kwa mara hutembelea vituo hivi wanatosha? Manake kuna maeneo ambayo hata ukizungumza na baadhi ya wauzaji wa chakula watakwambia hawajamuona hata mkaguzi hata mmoja ama mhudumu wa afya ya umma akitembelea vituo hivi ama hoteli hizi kuweza kukagua ili kutathmini hali ilivyo na kumkinga Mkenya dhidi ya magonjwa haya. Naam.
Okay.
Mhm.
Asante sana Robi.
Mm.
Kwanza kabisa kwa sisi maafisa wa umma wa afya hatutoshi.
Mm. Mhm.
Ndo hivyo tu venye umeelezea ya unaweza pata kuna mahali So nitapeana mfano mahali natoka Kajiado County.
Mm. Naam. Mm.
Unaweza pata Kajiado ni vast, lakini maafisa wenye wako pale ni chache.
Mhm. Mhm.
Alafu upate tena saa zingine upata mobility. So unaweza pata na ile kazi yetu yenye tunafanya hata mahala pamoja, niseme hata kama hapa studioni, ile kazi unaweza pata yenye imenileta hapa naweza hata maliza siku moja kulingana na ile shida ama changamoto zenye ziko hapa.
Mhm. Mm. Naam.
Cause venye nikianza kwanza nilikuwa nasema watu wanaichukuliaga tu kwa wepesi kazi yetu kama maafisa wa public health.
Aha. Wepesi. Mhm. Mhm.
Yeah. So hiyo ni changamoto kubwa sana because hata kuna WHO recommendation.
Mhm. Mm.
Yeah.
Yes.
Yeah, I don't have that data, but there's that WHO recommendation.
Mm.
Yeah, one public health officer anafaa kusimamia.
Oh, idadi
Yeah.
Yes.
fulani ama eneo fulani.
Yes, na tuko mbali na hapo sana.
Mm. Mhm.
So pia on the same ndo sisi kama pia sasa union tunajaribu kupigania ya wale wenzetu waweze kuajiriwa so that kuna haya magonjwa venye mwenzangu alikuwa anasema kama hizi za kuhara and what have you, tukihamasisha na tukue wengi, angalau utapata kuna haja ya wewe kwenda hospitali because sisi tunafanya kazi yetu venye inafaa.
Mm. Mhm. Mm. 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 Ah. Mm.
Yes.
Naam, Shem, ina maana gani anaposema kwamba hawatoshi?
Yeah.
Niposa nilikwambia ushikilia hapo kidogo, manake tunaposema idadi ya wakaguzi hawa wa kuhakikisha chakula kiko sawa ama maeneo ya chakula pia ni safi, iwapo hawatoshi, ina maana gani kwa maeneo ya ambayo ulikuwa umesema informal settlements ama maeneo ama vitongoji duni ambavyo hakuna maji ya kutosha, kumaanisha kwamba usafi haujaweza kuafikiwa na kufikia kile kiwango ambacho kimetengewa na Wizara ya Afya na vile vile Shirika la Afya Ulimwenguni.
Asante sana.
Mm.
Vile mwenzangu ameelezea, nataka kuongezea zaidi kuwa maafisa wa afya wa umma hawatoshi na ni changamoto, na nataka kuelekeza huu ujumbe wangu kwa waziri wetu wa afya, Minister of Health, ambaye ni mchapakazi.
Mm. Naam. Mm. Mhm.
Waziri wetu Honorable Aden Duale ameonyesha kweli ile kazi amepewa anaweza na anaipiga mzuri.
Mm.
Upungufu wetu wa maafisa wa afya katika county governments na huko juu inaelezea kuwa afisa mmoja anafaa ashughulikie idadi ya 10,000 people kwa in every, kwa ile community level.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So ndio napata tukiangazia katika ile ratiba, ile data yetu tuko nayo, maafisa wetu hawatoshi.
Mm.
Ndio maana tumekuwa na mlipuko wa informal street food vending ambao wamejaa kila mahali.
Mhm. Mhm.
Tungeongezea maafisa wetu wengi ambao ni interns, ambao wamehitimu, wameenda, wamesoma, wamepata ile training ambayo inaweza, ambao wanajua zaidi kuhusiana kuangalia usawa wa chakula, ambao wako huko nje.
Mm. Mhm.
Na tunasi waziri wetu au maafisa wakiongezewa, kwa sababu tumeona juzi waziri wetu ameweza kupatia placement ya interns, wale nurses na clinical officers na medical doctors, na pia public health officers ambao wamefunzwa, ambao ni lazima waende 1 year internship, na pia wao wanafaa waingie katika hii system ya devolved system, hii ugatuzi.
Mm. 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 Tunapumzika kidogo, tukirejea mtazamaji, mazungumzo yanaendelea, usiende mbali.